Hapa si kwa bahati mbaya, lakini tunaamini kuna jambo fulani zuri na la baraka kwa ajili yetu. Hivyo Mungu wetu, tunakabidhi kila kitu kitakachoendelea mahali hapa, Mfalme, ukakiongoze wewe Bwana Yesu. Naomba ibada hii tunapoanza Bwana, naomba tuanze pamoja na wewe. Naomba kila ndugu na kila dada aliko malangoni mwako mahali hapa, naomba ukamlinde na kumuongoza. Tupe usikivu, tupe ibada ya baraka. Tunakuhitaji Mungu wetu miongoni mwetu. Wewe ndio ukaongoze ibada hii Bwana, ukawa mwimbishaji na mwimbaji Mungu wetu. Jalia kwamba Mungu wetu kila kitu Bwana utakiongoza wewe, ukashikilia hatamu Baba, kuanzia mwanzo wa ibada yetu mpaka mwisho wa ibada yetu. Tunamkemea yule adui asipate nafasi miongoni mwetu. Tunakualika e Mungu wa mbinguni, Bwana wetu Yesu Kristo, nguzo ya moto ukatawale mahali hapa. Anga lote hii tunaitwaa katika jina la Yesu Kristo. Natoa mamlaka dhidi ya yule adui asipate nafasi hata kona moja. Kila pembe ya kanisa hili, kila eneo la mahali hapa likatawaliwe na jeshi la mbinguni. Tunakualika Mungu wetu, ukawe mtawala, ukawe ndiye kiongozi, ukapoze wote walio wadhaifu, ukaponye kila aliye mgonjwa, ukasamehe kila mwenye dhambi. Bwana Yesu, asiwepo miongoni mwetu atakayekuwa mdhaifu, iwe ni kiroho au kimwili. Bwana Yesu, ukawe ndiye msaada, ukawe ndiye kiongozi, ukawe ndiye mwinuaji. Bwana Yesu, aliye mdhaifu wa imani ukainue imani yake, kila mmoja kwa namna alivyokuja. Bwana Yesu, ukatusaidie. Wewe ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye mwalimu wetu, wewe ndiye mchungaji wetu, na wewe ndiye tegemeo letu Bwana. Hatuna msaada mahali pengine, ni kwako Bwana Yesu Kristo. Ndio maana kuabudu Bwana, maana wewe pekee ndiye unayeweza kila kitu. Tunajua kwamba bila wewe sisi hatuwezi. Mungu, naomba kila kitu kitakachoendelea mahali hapa iwe ni wewe ukiongoza. Naomba kwamba Baba yetu aliye wa mbinguni, adui asijiongeze miongoni mwetu, bali nguvu zako Baba zikatawale kila mahali. Baba, kaitwalie utukufu, nguvu zako za mbinguni zikatawale mahali hapa. Mbingu ikashuke miongoni mwetu.